Alienda hija Maka na akaswali raka nne. Uthman bin Affan nani Abdullah bin Mas'ud, hili jambo kidogo likampa tashwish, akateta akateta akateta, lakini mwisho akaungana na Uthman kuswali raka nne, kuonyesha kwamba umoja ni kitu muhimu, tafaruq ni mbaya. Tulipofika hapa, dada yetu mmoja nadhani kutoka Kibera akauliza kama umoja ni kitu muhimu na Uislamu unahimiza umoja, mbona Iqra inagawanya watu katika Idi la Adha? Maswali hapa yakatokea mpaka shekhe wetu yule Abu Muhammad akatuambia katika kuchangia kwake, Shekhe Abu Muhammad akasema hakuna watu ambao washaenda Maka na tarehe zao za kutoka huko kwao. Yote hii ni michango kuleta ule umoja uweze kunini kuwa.
Na afwan, ile hadithi ambayo ndio ilichangia kuje mada ya umoja, kuna Sheikh Ibrahim Lethome ndiye alipiga simu hapa katika kipindi cha maswali akatusomea hadithi hiyo kwamba kuna watu waifasiri vingine.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Je, mafuhumu ya hii hadithi ni vipi?
Ehe.
Ndio tukaingia kwenye mada ya umoja.
Hii hadithi ya maraa ya
Man raa minkum munkara, amesema kuna watu pengine hana ile satwa, vile vipengele vitatu
Naam. Mm. Mm. Naam.
vya kuondosha munkar, pengine yeye hana hata kimoja, lakini atavitumia vyote kwa kudai kwamba yuondosha ni munkar kulingana na mafuhumu yake.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Naam, twende.
Tukapiga mifano hapa kuonyesha umoja kwamba ni kitu muhimu pale Mtume Ibrahim, Mtume Harun alayhi salam alipoacha wana wa Israel kuendelea na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, baada ameona kwamba hawa leo watatumia force ya kuwazuia, huenda wakawa ni makundi mbalimbali, ikabidi anyamaze kimya, kwa sababu amngojee Mtume Musa.
Amgoje Musa,
Kwa sababu gani? Mtume akasema kwamba wakati munkar hutaweza kuondosha kwa mkono ama kwa ulimi, nyamaza. Harun alayhi salam akanyamazia jambo lile mpaka Mtume Musa akaja, wakakaa wakashauriana watafanya vipi, na jambo lile ni shirki.
na jambo lile ni shirki.
Unaona, sasa ikawa hii mada bado hatujaimalizia kwa sababu mada ya umoja ni ndefu sana. Hii leo tungependa tugusie umoja huu katika sehemu aina tofauti. Nikianza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Na hadithi yake Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema kwamba kullukum li adama wa adam min turab. Ndugu Waislamu mnaofuatilia kipindi kwa sasa, umoja wa Kiislamu Mtume alayhi salatu wasalam aliuhami na mambo kadhaa. Umoja wa Kiislamu hauendi na makabila. Yaani kuna nyinyi ni kabila fulani, ni vizuri mkiwa na umoja, kwa sababu Uislamu unataka watu wote wawe kitu kimoja. Na tukasema siku nyingine kwamba wakati watu hawatakuwa na umoja, maadui ni haraka kuwavamia watu kama hawa na wakaweza kuwaumiza. Lakini umoja unapokuwa, adui pia anakuwa na hadhara. Hasa kama kabila fulani, ni vizuri mkiwa kitu kimoja. Hiyo ni upande wenu wa ukabila. Ni makosa ni kabila moja lakini hamuelewani. Nyinyi ni watu wa mji mmoja lakini hamuelewani. Hiyo ni makosa. Lakini Uislamu umeenda mbali sana. Uislamu unataka umoja wa Waislamu wote bila kuangalia kabila ya huyu wala yule. Yaani nyinyi mkiwa kabila fulani mko na umoja, si shida, ni vizuri. Lakini umoja wenu huu usibaki kwenye kabila lenu peke yake, hamtaki kuweka umoja na kabila zingine. Mkifahamu hawa wote ni Waislamu. Sisi ni Waislamu, kabila yetu Na wale pia ni Waislamu, kabila lao ni kabila fulani, lakini pia ni Waislamu. Umoja wa Kiislamu ni wa watu wote, kwa sababu Allah anasema kwamba nyinyi wote ni ndugu moja. Mtume akasema Waislamu wote ni ndugu moja, bila kuangalia kabila, bila kuangalia jinsi, bila yani, Waislamu wote kwa kuwa ni ndugu moja wanafaa kuwa kitu kimoja, kabila kando. Aya tuliyosoma inasema kwamba ya ayuhannas, enyi watu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaita watu, hakuita kabila la watu fulani. Ya ayuhannas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Watu si kabila, ni watu, na watu ni watu. Yani hakuingii hapa rangi. Mimi ni rangi hii, siwezi kuwa na umoja na mtu ambaye rangi si yangu. Na ndugu Waislamu, hapa ndio sisi tumefeli. Mimi venye mimi niko mweusi hivi, yule ambaye rangi yake ni ya maji ya kunde, rangi yake ni nyeupe, hataki mimi na yeye tushirikiane katika jambo. Kwanza kwa vile mimi ni mtu maskini, basi hapo ndio umewekwa kando kabisa, wewe hufai. Na wakati ule umoja wa Kiislamu ungekuwa ni wa rangi zote, uko na umoja, maskini na tajiri wako katika kimoja, na venye Uislamu unatuambiana wataawanu alal birri wa taqwa, ungepata ule umoja unafanya wale matajiri wa wainue hawa ambao ni watu maskini. Leo usingeona watoto wa Kiislamu maskini wanashindwa kusoma na wako matajiri Waislamu, lakini leo wanazunguka msikitini kuchangiwa, wanaenda kiombaomba, na wako watu Waislamu wanaweza kunini kuwasaidia wakaendelea na masomo, lakini umekosekana neno umoja kwa sababu yule si kabila yetu, yule si rangi yetu. Hii kwamba yule si kabila yetu, yule si rangi yetu, yule hatoki kwenye kaunti yetu. Hili jambo limegawa umma wa Kiislamu. Allah anatuambia ya ayuhannas, enyi watu, ittaqu rabbakum. Mtu wa kwanza hapa wa kumwogopa Mungu kwa kuwa yeye ni binadamu ni huyu Muislamu kabla yule ambaye si Muislamu. Mbali na kwamba aya inazungumzia kuanzia Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa kuwa wewe ni mtu, ni umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote asiwe mwizi, amwogope Mungu. Awe ni Muislamu asiwe yeye si Muislamu, anaambiwa ittaqu rabbakum. Aya hii kama imeenea kwa binadamu wote, Muislamu ni babu aula, awe ni mwenye kumwogopa Mungu Subhana zaidi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mwogopeni Mola wenu huyu ambaye nyinyi wote, nyinyi nyote aliwaumba kutoka nafsi hii moja ambayo ni ya Adam. Rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu, ya bluu, ya yelo, hawa wote Allah anasema waliumbwa na nafsi moja ya Adamu. Sasa Mwenyezi Mungu ni mmoja, nafsi zote zimetokana na mmoja kiumbe anayeitwa Adam. Kwa nini yote msiwe kitu kimoja? Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na binadamu hawa wote wametokana na Adamu ambaye ni nafsi moja, ni kitu gani kinazuia nyinyi wote kuwa kitu kimoja? Mtume alayhi salatu wasalam akasema kullukum li Adama, nyinyi wote asili yenu mnatoka Adamu, wa Adam min turab, na Adamu aliumbwa na udongo. Sasa kama sisi wote tunatokana kwa Adamu, Adamu aliumbwa na udongo, vipi mwingine anakuta udongo wake ni bora kuliko udongo wenye aliumbwa yule mwingine?
Tunapotajua udongo ni kwamba sote udongo huu aliumbiwa nao Adam, kisha rangi Mungu akapaka rangi binadamu, huyu rangi hii, yule rangi ile, yule rangi ile. Hizi rangi na hizi ndimi ambazo mimi nazungumza lugha yangu tofauti na yule kule anazungumza naye lugha yake tofauti. Je, hikma ya hizi rangi na hizi lugha, hikma yake ni watu kukosa umoja ama ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya nyingine akasema kwamba wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Allah anasema katika aya hikma ya kujua kwa nini mimi niko mweusi, mbona yule mwingine rangi yake si nyeusi kama mimi. Hikma hapa ni nini? Ni tusiwe kitu kimoja? Ni huyu amdharau yule? Hiyo sio hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wazi ndani ya Qur'ani hikma ya hizi rangi na hizi ndimi kuwa na lugha mbalimbali, hikma yake nini? Akatuambia kwamba katika aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika alama ambazo zinapelekea mtu kwa haraka kumjua Mungu ni nani, Mungu ako na uwezo aina gani, akasema ni kule kuumba kwa mbingu na ardhi, na akaweka lugha aina mbalimbali za watu kuzungumza na rangi aina mbalimbali. Hizi rangi, hizi lugha ni aya, ni moja katika aya za Mwenyezi Mungu za kumfanya binadamu amjue Mwenyezi Mungu ni nani, na wala si za kufanya watu wasiwe kitu kimoja, ati kabila fulani iweke umoja wa wao tu, hawataki kushirikiana katika umoja huu na watu fulani. Watu wa rangi fulani wao wako na umoja wa wao kwa wao peke yao, hawataki watu ambao rangi si hiyo washirikiane katika ule umoja, na wote ni Waislamu. Watu ambao kidogo nafasi zao ziko juu hawataki kushirikiana na wale wako chini. Kwa sababu nini? Wale ni watu wa kuombaomba. Hasa huu ni umoja wa watu mabwenyenye tu. Hii si mafunzo ya Kiislamu, na hii ni kwamba hatujaelewa aya ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, nyote mshikane na Qur'ani, nyote mshikane muwe kitu kimoja, nyote nyote. Neno jamia, nyote ni nini maana nyote? Mtu akikuuliza nyote ni nini, utaambia nini? Ni kabila na rangi. Ina maana kabila zote na rangi zote, mado nyinyi Waislamu muwe kitu kimoja, mshikane, msiangalie hizo rangi wala hizo kabila. Nyinyi nyote, nyinyi nyote, nyote. Mtume Allah anasema nyinyi wote wote. Leo tutakapoelewa kwamba tutafanya umoja wa kabila, umoja wa rangi, tumeenda makosa. Wa'tasimu bihablillahi jamia, neno jamia inaenda mbali ya rangi, inaenda mbali ya kabila, inaenda katika mji kwenda mji mwingine na nchi kwenda nchi nyingine. Madamu nyote ni Waislamu, mushikane, nchi hii ishikane na ile nchi nyingine, ishikane. Madamu hizi nchi zote za Kiislamu zishikane, ziwe kitu kimoja. Kwa sababu gani? Adui hataweza kuingia kati yenu. Kama venye ndugu wameshikana, mtu wa mbali si rahisi kuja kuwapiga hawa ndugu kwa sababu ya kitu kimoja. Hivyo hivyo mji mmoja ama mtaa mmoja wakishikana, si rahisi adui kuingia kwenye huo mtaa. Hii nchi kuanzia maskari, majeshi na raia wakashikana kwa kitu kimoja, nchi ingine haitavamia hii nchi kwa sababu watu wako kitu kimoja. Sasa Waislamu wa nchi hii Na wa nchi ile na wa nchi ile ingine na ile ingine na ingine, mpaka Waislamu wa ulimwengu mzima wakashikana kuwa kitu kimoja, adui hawezi kuingia kati yao. Lakini inapokuwa kwamba sisi na watu fulani tutaweka umoja, lakini sisi na watu na jamii fulani hatutaweka huu umoja. Sisi wa rangi fulani tutakuwa na umoja, lakini sisi wa hii rangi hatuko tayari kuwa kitu kimoja na rangi fulani. Tayari tumeenda kinyume na Quran, tumeenda kinyume na sunna za Bwana Mtume alaihi salatu wa assalam. Kwa hivyo neno umoja wa Kiislamu ni kama mfano, nitapiga mfano wa jirani. Jirani, Uislamu umehimiza sana majirani kuishi vizuri, lakini la kusikitisha ni kwamba watu hawakufahamu ujirani huu ni nini, na wanavyuoni waliweza kufafanua wakasema kwamba kila kona hesabu nyumba 40 ni jirani wako. Upande wa kulia hesabu 40, kushoto 40, mbele 40, nyuma 40, na juu kama kuna majumba ya ghorofa pia hesabu 40. Na kama chini huku kumechimbwa chini watu wakajenga pia hesabu 40. Hizi 40 40 hizi ukae na hao wote ni majirani, ukae nao vizuri. Ndugu Muislamu, niambie, wakati wewe na yule jirani wako 40 unaishi na wao kwa njia nzuri, yule wa 40 naye ana majirani wengine akihesabu kwenda mbele 40 wengine, ina maana Kenya nzima tutaishi vizuri bila shida. Maana mimi ni jirani ya huyu, sitaweza kumdhuru, sitaweza kumwendea vibaya. Huyu ni jirani ya yule, naye hataweza kumdhuru. Utaona tunaishi sisi wote vizuri. Tukienda katika nchi hii, nchi ni jirani ya nchi hii, wanaishi vizuri. Nchi hii ni jirani ya nchi ile, wanaishi vizuri. Ina maana dunia nzima watu watakaa na amani, na haya ndio malengo ya Mwenyezi Mungu na Mtume, watu kuishi katika hali ya amani. Lakini mtu anakuta jirani yake ni yule mwenye mlango anauona, yule mwingine wa 40 si jirani. Hivyo hivyo ikaja kwenye umoja, mtu anaweka umoja wa kabila lake, anaweka umoja wa rangi yake, anaweka umoja wa mtu tajiri kama yeye, hana haja kushirikiana yule ambaye ni maskini. Umoja huu hautaleta natija kubwa, ila ndogo sana, ndio unapata tunazidi kufinyiliwa, kwa sababu huu umoja hatujaupanua kama vile unatakikana upanuke. Ndugu Muislamu, hapa tuko naye Sheikh Ali, ningependa kidogo naye aweze kuchangia mada hii ya umoja. Falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama alivyotueleza katika mkadima wake imamu wetu wa Masjid Rahma pale Biafra, Sheikh Awadh, kwamba tulikuwa na mada zingine ambazo tulikuwa tukizizungumza na maswali ambayo tumeulizwa na wasikilizaji ndio yaliyotupelekea tukapelekwa katika mada ya umoja. Hatukuwa tukizungumza mada ya umoja, lakini kwa sababu ndugu yetu, shekhe wetu, wakili wetu Shekhe Ibrahim Lethome, yeye aelewa, lakini aliulizwa swali hili akatusomea hadithi ile kwa manufaa ya sisi tulioko hapa studio na manufaa pia ya wasikilizaji, kwamba hii hadithi man raa minkum munkara ndio iliyochangia iliyotupeleka tukaingia kwenye mada ya kuzungumza mada ya umoja. Je, ni kila mtu akiona munkar atumie mkono kama vile ambavyo twaona na kama vile ambavyo tumepiga mfano kwamba mtu ashaingia ndani ya kibla, Na tukawatajia kwamba ni katika jiji la Malindi. Hatukutaka kutaja institution za watu, lakini tukio hili limefanyika katika mji wa Malindi. Mtu yuko ndani ya kibla, swala ya magharibi, amefunga swala, alipopiga bismillahi, walioko nyuma wakaona kupiga bismillahi ni munkar, ikabidi badala ya kumshika wamtoe kwanza wamtie mbao. Sasa hiki cha kutumia mkono kwa mtu yuko ndani ya kibla yaswali, na in fact wewe ni maamuma wake, wewe uko nyuma yake, yeye ndiye imamu, na Mtume ametuambia juila limamu liyutamma bihi, wale walioko nyuma maamuma ni lazima wamfuate imamu unless awe imamu yule yuaingia katika jambo la kuharibu swala.
Naam.
Pia hawakuambiwa watumie mikono, kuna viegezo fulani wavitumie. Sasa je, tuulizane, kupiga bismillahi ni munkar? Kupiga bismillahi ambayo iliacha baada hawa kumpiga imamu kuzuke sokomoko msikitini, siku hiyo swala ya magharibi haikuswaliwa, ndio ikawaacha wale ambao ni watu wa bismillahi. Baada ya kutoka pale, wakenda wakaanzisha msikiti wao, na mpaka sasa huo msikiti uko, tukautaja. Ukifika Malindi msikiti utauona pahali gani? Kwa nini tumewagawanya watu kwa kitu ambacho si munkar? Wewe umekiona ni munkar, lakini Waislamu wote kuanzia masahaba, tukimweka kando Bwana Mtume, kuanzia masahaba kuja tabiina na maimamu wote na madhahibu zote za Kiislamu, kwa sababu tukitaja madhahibu, mtu pengine atasema sisi twajua kwamba madhahibu za Kiislamu wengine husema ni nne, wengine husema tano. Madhahibu za Kiislamu ni nyingi sana, baadhuha ndatharat, zingine zilififia kwa sababu wafuasi wa madhehebu zile hawakuziendeleza, kama madhehebu ya Leith. Mpaka Imam Shafi alikuwa akisema kwamba Laithun kamalik, Imam Laith elimu yake ni kama ni elimu ya Imam Malik. Madhehebu ya Imam Malik ukienda North Africa, nikitaja North Africa naanzia hapa labda Sudani, Chadi, unakwenda unaingia Maghrib, sisi wazunguaji tukaita Morocco, unakwenda Mauritania, unakwenda Tunisia, unakwenda Libya, unakwenda wenyewe ita Aljazairi, sisi tukaita Algeria. Hawa wengi wa hawa wafuata madhehebu ya Imam Malik. Sasa ukienda kule, huyu Imam Malik ambao Waislamu walioko wengi walioko upande ule wafuata madhehebu yake, huyu Imam Shafi atuambia ilmu ya Imam Laith ni sawa na ilmu ya Imam Malik, lakini wale wafuasi wake hawakuiendeleza ile madhehebu yake. Kwa hiyo twasema madhehebu zote, hata huyo Laith, Imam Laith, hata Imamu Sufyan bin Uyayna, Al-Imam Sufyan Thauri, Al-Imamu Daudi Dhahiri, hawa wote walikuwa na madhehebu zao, lakini zilififia. Zilizobaki ni hizi ambazo sisi twazijua. Ukimtajia mtu madhehebu za Kiislamu, yeye akumbuka hizi nne. Sasa tuzitaje hizo zote tulizozitaja za kina Imam Laith na kina nani, hakuna hata mtu mmoja ambaye adai kwamba bismillahi ni katika mambo yanayoharibu swala. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba mimi natoa challenge, mtu aende msikitini hapa hapa Nairobi, leo nafikiri ni Ijumaa, Aende katika misikiti mingi hapa Nairobi, yeye aswali swafu ya nyuma, kisha awaangalie wale maamuma wanaoswali, kuna vitu wavifanya vya kuharibu swala. Yale ndio ilikuwa wafaa maamuma wafundishwe, si kuambiwa bismillahi haifai, watu wapigane msikitini kwa sababu ya swala. Mtume ametuambia Muislamu akiswali anasujudu juu ya viungo saba. Au wasemaje imamu? Wewe ndiye imamu.
Naam.
Viungo si ni saba vya kusujudu?
Kabisa.
Wewe kaa nyuma, waangalie maamuma, mtu akisujudu vidole vyake vya miguu vyafaa vikite chini, miguu yote miwili, zile ni katika adha usujud. Utawakuta watu wengi kama si 90% ni 75 to 80% watu wakisujudu miguu wailaza hivi au wainyanyua juu. Watu waswali na hawana swala. Haya ndio yale mambo ambayo watu wafaa wawafundishe watu kwenye misikiti. Watu twaingia tukiswali, tukitoka twadhania tumeswali, kumbe swala zetu hazijaswihi kwa sababu vile viungo saba vya kusujudu havijasujudu. Hayo Waislamu wamekubaliana, lakini mambo ya bismillahi Waislamu wamekwenda mirengo tofauti, na hakuna imamu hata mmoja ambaye amesema kwamba kupiga bismillahi katika swala ni katika mambo yanayoharibu swala. Hakuna hata imamu mmoja, hata yule ambaye bismillahi kwake hakuna, lakini hajasema kwamba mtu akipiga bismillahi swala inaharibika, wala hajasema hufai kuswali nyuma ya anayepiga bismillahi, wala hakuna aliyesema hufai kuswali nyuma ya anayeleta kunuti. Hakuna. Lakini haya ndiyo mambo ambayo yaliwagawanya Waislamu. Sasa ndugu yetu, wakili wetu, shekhe wetu Ibrahim bin Uthmani Luthome alipokuja na hadithi hii, man raa minkum munkaran, akasema kuna watu wengine waifasiri hii hadithi makosa. Ndio sisi katika kuifafanua hadithi hii, na hatukuifafanua kwetu sisi, tumeifafanua kwa mafuhumu ya wanazuoni. Je, wanazuoni kuanzia maswahaba, hadithi hii man raa minkum munkaran walielewa vipi? Tukatoa huu mfano wa imamu wetu ambaye alizungumza hapa, na mimi niurudie, ni mfano wa maswahaba wawili, Uthman bin Affan ambaye ni khalifa wa tatu baada ya Saidina Abubakar, kisha akaja Saidina Umar, kisha watatu, khalifa watatu ni Sayyidina Uthman. Na Sayyidina Uthman ni miongoni mwa masahaba ambao walibashiriwa na Mtume kwamba ni watu wa peponi. Sayyidina Uthman alimkhalifu Mtume jiharan, chembelecho wenyewe Waswahili, amemkhalifu Mtume ntana, hata si usiku. Mtume amekwenda right, Sayyidina Uthman amekwenda left, na ni sahaba wa Mtume, ni khalifa wa Mtume, alibashiriwa pepo na ni mkwewe Mtume. Mtume alimuoza binti wake wawili Sayyidina Uthman. Katika hija watu zile siku tatu ambazo waketi kule Mina, swala za adhuhuri na alasiri wanaswali kasran, rakaa mbili mbili. Mtume alipokwenda Maka hija aliswali rakaa mbili. Saidina Abubakari wakati wa utawala wake alipokwenda hija aliswali rakaa mbili. Saidina Umar alipokuja aliswali rakaa mbili. Saidina Uthmani alipoingia mwaka wa kwanza labda na wa pili aliswali rakaa mbili, lakini kisha akabadilisha akaswali nne. Na kulikuwa na maswahaba pale walimuona yuaswali nne, na mmoja ni Abdallah ibn Mas'ud. Abdallah bin Mas'ud Asemekana ndiye alikuwa akimbebea Mtume viatu na mswaki. Abdallah bin Mas'ud, maswahaba walipomuuliza kwa nini Saidina Uthmani yuwaswali nne na wewe mwaswali nyuma yake, kwanza Abdallah bin Mas'ud alimuuliza Saidina Uthmani kwa nini waswali nne?
Naam.
Saidina Uthmani akaeleza ijtihadi yake. Abdallah bin Mas'ud akarudi nyuma ya Saidina Uthmani akaswali rakaa nne kama alivyoswali Saidina Uthman. Na tuelewe Saidina Uthman yuwa mukhalifu Mtumi kuswali mbili, si kwamba amezua, yuwa mukhalifu Mtumi haswa, Mtumi right ye left. Lakini Abdallah bin Mas'ud alipoulizwa kwa nini umemfuata Saidina Uthman bin Affan ambaye amemkhalifu Mtumi, jibu lake amesema al-ikhtilafu shar, kutofautiana ni shari, si kheri. Afadhali ni swali nyuma ya Uthman, lakini Waislamu wabaki kitu kimoja, kwa sababu mimi Uthmani wa swali nne, mimi nikisema ni swali mbili zile alizoswali Mtume, lazima nitakuwa na kundi, mji ishaupiga pande. Sasa itakuwa kuna watu kule Mina wa Saidina Uthmani, kuna watu wa Saidina Abdallah bin Mas'udi. Akasema ikhtilafu ni shari. Sasa ikiwa hawa wameona kuwaweka watu pamoja ndio bora kuliko kuwagawanya, na ni jambo ambalo Saidina Uthmani amemkhalifu Mtume, lakini Saidina Abdallah bin Mas'udi hakukubali kuwagawanya Waislamu. Wewe uende ukawapiganishe watu ndani ya msikiti, kisha ati man raa minkum munkar, aliyekuambia kupiga bismillah ni munkar nani? Utakuta misikiti mingine watu watajibakisha kwenye mifereji ati watawadha, na ni urongo, lakini kwa sababu hawataki kumfuata yule imamu, sababu yule imamu yaleta kunuti, kulingana na wao kunuti ni munkar. Je, twende kwa Imamu Ahmad bin Hanbal, alikwambia ukiswali nyuma ya mwenye kunuti ambaye yaleta kunuti, swala yako itabatilika. Kama swala haibatiliki, kwa nini huwaunganishi watu? Na tumegawanywa kipande kikubwa sana na haya fikra hizi. Ikhtilafu ziko, wanazuoni waziita ni ikhtilafu almafahim. Ikhtilafu ziko, lakini ni ikhtilafu katika kuzielewa aya za Mola na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe kwanza zile power za man raa minkum munkar huna, kwa sababu wanazuoni wamegawanya ni yupi afaa kutumia mkono, si kila mtu, hata kama ni munkar, na ni yupi afaa kutumia ulimi, na ni yupi afaa kutumia moyo, achukie tu.
Yaani Shekhe, hapo ningependa kidogo ni toe tu mfano tu mdogo kwa wale wenye wanataka kuondosha munkar, kwa sababu mfano amesema mara minkum munkar auondoshe kwa mkono, ndio wanapiga watu, wanakata kanzu na suruali za watu, maana zimepita, hajavaa nusu mlingoti.
Naam, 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 ndio, naam, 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 ndio,
Mfano tuje katika hii serikali yetu ya Kenya.
naam.
Hapa Kenya, Sheikh Said, kuna makosa leo mtu atayafanya, yule mtu anafaa kuuawa ama kunyongwa au makosa yako, lakini ni mpaka jaji ya nini
Atoe uamuzi
aseme huyu ni kunyongwa, na jaji akisema hivyo polisi hawawezi kumnyonga mpaka rais afanyaje?
ni mkosa, atie saini
Atie saini. Hasa unapata huyu amefanya kosa, kosa hili limeonekana kwamba huyu anafaa kunini, anafaa kuuawa, lakini wewe raia ukimuua utaambiwa umechukua hatua mkononi.
mkononi mwako.
Hufai. Mpeleke kotini, koti nini iamue. Haya, koti imesema huyu anafaa kunini? Kuuawa. Polisi hawezi kumuua, atapelekwa kule industrial area au Kamiti, wanangoja saini ya nani?
Ya rais.
Ya rais. Kabla rais hajaweka saini hawezi kunini. Leo Mtume aliposema kwamba kuna munkar unaondoshwa na mkono, si kila mtu ni kuelewa watu wanaelewa zile nususi vibaya, si kila mtu hata mfano tukija kwenye sasa Uislamu sasa, mwizi shekhe anafanyaje akiiba?
Katwa mkono.
Je, ni mtu wote aende akate mtu mkono maana ameiba?
Hapana, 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 hapana. Kwanza ikathubutu, ithubutu kwamba kweli ameiba, kisha ithubutu alichokiiba kimefika thamani ile ya kukatwa mkono.
Naona kwanza ithubutu ameiba, pili chenye ameiba ndio kile cha mtu anaweza kukatwa mkono. Ndio hicho. Ni nani atamkata mkono? Ni wewe? Sio wewe. Mwenye hata maaka huzipati. Kuna ni yule khalifa, kama sheria ni ya Kiislamu hiyo nchi, khalifa tena atoe amri yule khalifa aseme huyu hasa akatwa nini mkono, hapo ndio nini atakatwa. Lakini si ati wewe Uislamu umesema mwizi akatwa mkono, unawakata tu mikono tu kwa sababu ati ni wezi.
Tumaliza wote basi.
Kwanza utauawa hata wewe mwenyewe. Sasa Mtume aliposema kwamba mwenye kuona munkar auondoshe ule munkar kwa mkono, nenda ukaangalie tafsiri za wanavyuoni wanasema ni nani mwenye anafaa kunini kutumia mkono ni nani, si kila mtu.
Kutumia mkono, si kila mtu.
Hii kwenda na kukata kanzu za watu na masuruali ati imepita nusu sake
Ndio hata hiyo masala ya nguo ndefu sio pia si masala ambayo ni qat'iyu thubuti. Wanazuoni wamekwenda mirengo tofauti, hadithi zile zile, lakini wanazuoni hawa walizielewa hivi na wanazuoni hawa walizielewa hivi.
kabisa.
Huwezi kwamba hata kama wewe ni imamu wa msikiti, mfano wewe ndiye imamu wa Masjidu Rahma, sio? Hawezi kuja mtu msikitini ana kanzu ndefu, wewe pale kwenye membari yako una makasi au ukataka nguo za watu.
Unajua shehe, kuna watu ukiwa na kanzu ndefu kama hii yangu na wewe ni imamu hakufuati.
Naam,
Wako hao, akija akiona uko na kanzu ndefu.
ndio sasa hayo ndio yale tunasema almafhumu alkhati. Mtu ameelewa nususi za hadithi ya Bwana Mtume makosa. Ushafahamu? Mfano, msikize shekhe huyu, mafumu yake hadithi hii ameielewa vipi? Msikize na shekhe mwingine, hadithi ile ile shekhe yule ameielewa vipi, na haielewi kwa mafumu yake. Shekhe yule yuaifafanua katika kuielewa hadithi ile, yuaifafanua akipiga mifano. Ni tutoe mfano kumalizia, twende katika mukhtasari wa habari.
Naam.
Kuna mwanachuoni mmoja Msuudi aitwa Abdul Ilah Al-Arfaji.
Naam.
Huyu ametunga kitabu amekiita Mafhumu al-Bid'a. Katika kitabu kile ndani ameweka mfano, amepiga mfano kule Saudia, tutataje Saudia. Kule Saudia kuna kitu chaitwa Ashaul Walidaini. Ashaul Walidaini, asha ni chakula cha usiku, sisi tunaita sapa, sijui dina, ushafahamu.
Naam.
Sasa ashaul walidaini ni mtu akifiliwa na wazazi wake wawili au mmoja, hupanga siku, pengine baada ya siku 40, siku 60, akapika chakula akawaita watu wakaja wakala kile chakula. Nia yake ni kwamba wale watakaokula chakula hiki kisha hutia na dua kumpelekea yule walimpikia chakula, yule marehemu.
Hiyo fanyika kule Saudia hiyo.
Saudia. Iko katika kitabu cha huyu Arfaj Mafhumu Bid'a, yaitwa Ashaul Walidain.
Naam.
Yafanywa kule Saudia. Sasa hiki chakula cha ashaul walidaini ambacho huitwa watu kuja kula, kisha akapelekewa fatiha yule maiti, wanazuoni wa Saudia wametofautiana. Kama sijakosea, Ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz amesema yafaa,
Ndio.
wengine kama Fauzani asema haifai. Hiyo hiyo ashaul walidain, kila mtu ana mafuhumu yake. Sasa wewe
Yaani sisi huku tumeweka 40, kule kwa wakaweka 60.
miaka 60 ushafahamu.
Ndio.
Sasa huwezi kama wewe ni mtu wa Fauzani au mwingine ambaye hakubaliani na ashaul walidaini, huwezi kwenda kuwatia makosani kwamba wafanya munkar wale ambao wafanya jambo lile, kwa sababu hapa kuna shekhe na yeye amefanya istimbati ya nususi na maukifu ya aima nyuma, ameona kwamba hili halijatoka katika mipangilio ya sharia, kwa hiyo lafaa.
Naam.
Huwezi kumuita Ibn Baz kwamba ni mpotevu, wala huwezi kumuita Fauzani kwamba ni mpotevu. Kila mtu ni mafuhumu yake, kwa sababu hakuna nasun qati'iyu thubuti kwamba lile halifai, hakuna, wala hakuna nasun qati'iyu thubuti kwamba lafaa. Kila mtu ni ijtihadi, na masala ya ijtihadi huwezi kwenda kumpiga mtu kibao kwenye kibla kama walivyofanya wale watu wa Malindi. Hiyo ni kuwagawanya umma wa Kiislamu, na mwenye kufaidika na kitendo chako hicho au na kitendo cha watu hawa ni asiyekuwa Waislamu, kwa sababu amepata nafasi kwamba Waislamu wamegawanyika. Wakati Waislamu wamegawanyika, sasa hapo ndio yule muovu huingia kati akatekeleza. Nafikiri tukomee hapa, turudi upande wa pili tupate mukhtasari.
Naam. Tukomee hapo kwa sasa. Ndio. Tukawa tukirudi kwenye awamu ya pili ya Bustani la Manufaa tukiwa na mashekhe wetu Said Mohamed, Ustadh Awad na Ustadh Ali Ausat, tukiendelea tu kuangalia jinsi umoja wa Kiislamu uko katika hali ya sasa. Endelea kutegea IQRAFM 95.0. Jina langu ni Abdul Hamid Suleiman. Tutakuwa tukirudi baada ya muhtasari wa habari.
We have spoken about saving ourselves from shaitan, and we have made mention of how important it is to protect ourselves, and that Allah subhanahu wa ta'ala has revealed verses in the Quran that are so powerful that we would be protected from the devil. Allah subhanahu wa ta'ala has revealed a verse which a lot of us would know off by heart. It is verse number 255 of Surah Al-Baqarah. That is known as Ayatul Kursi. I'm sure many of us would know it off by heart. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. That is